Ana marafiki zake, na tutawataja baadhi ya marafiki wa shetani. Na huyu shetani amefanya vitendo vizuri enzi hizo za asili yake, akaja akaharibika, Mwenyezi Mungu akamlani akamtoa katika rehema zake. Kila kwenye wingu mmoja ameitwa jina huyu mpaka wingu wa saba. Wingu wa kwanza kutoka huko mpaka kuja kwenye dunia aliitwa Abidi. Aliitwa Abidi katika wingu wa kwanza. Wingu wa pili, na hii neno la kuitwa Abidi kwa maana ni mfanya ibada, mfanya ibada sana. Wingu wa pili akaitwa Zahid. Kwa hiyo wa kwanza ni mja ambaye mwenye kufanya ibada kwa wingi. Wingu wa pili akaitwa Zahid, maana hataki mambo ya mchezo. Wingu wa pili ameitwa Zahid. Wingu wa tatu akaitwa Arif, maana huu wa pili kuitwa Zahid maana hataki mambo ya mchezo. Wa tatu akaitwa Arifu, maana yake ni mjuzi, amesoma sana. Wa nne akaitwa Waliyu, wingu wa nne, mpenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amepata chati, amependwa. Wingu wa tano akaitwa Taqiyu, maana yake attaqwa, mcha Mungu. Wingu wa sita akaitwa Khazin. Kuna baadhi ya mambo Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yake alifanyiwa akapewa kwamba yeye awe ndiyo dhamana, Khazin. Wingu wa saba akaitwa Azazil. Kwa hiyo wingu zote hizo amepewa majina. Leo mtu anakwenda kutafuta majina mabaya kwa sababu ya rafiki wabaya. Kuna wengine kwa sababu ya kuwapenda tu baadhi ya waimbaji. Mtu anaweza kumpenda mwimbaji tu, anaweza kumpenda mwimbaji akamwita jina la mwimbaji. Wamo humu waliitwa majina ya waimbaji, wamo humu. Kwa nini? Kibao kimemkaa sana, kimempendezesha. Wengine watoto wao wamemuita Mbaraka. Usije ukafikiria Mbaraka kaita kwa sababu ya nini? Mbaraka Mwinshehe, maana kile kibao kimemkolea Mbaraka Mwinshehe. Watu wameitwa majina hayo. Kwa nini? Amepiga kibao kikubwa kinaitwa Shida. Kwa hivyo hata simu zao wengine ikipigwa Muislamu unamsikia shida, oh shida, shida popote utokeza, oh shida. Kwa hivyo watu wanajikinga na shida, wanamuomba Mwenyezi Mungu zile shida ziwaondokee. Yeye kila siku anasema shida popote hutokeza, oh shida. Kwa hivyo anasema kibao madhubuti sana kinaniumiza hichi, kwa maskini na tajiri wote shida. Na Mungu anamwambia na mie sikuondoshei shida, itakuweko hapo hapo. Sasa haya ndo mambo ambayo watu wanakwenda nayo. Sasa twende rafiki wa kwanza ambaye alipoulizwa Iblis mal'un alipokutana na hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nani rafiki yako? Anaulizwa nani rafiki yake, nani swahiba wako? Naona kazi hiyo, nani swahiba wako? Kuna masala tutaendelea, lakini kwanza tuangalie nani rafiki yako, nani swahiba wako. Akasema rafiki yangu ni mtu mzinifu. Huyo ndiye rafiki wa Ibilisi maluni lanatullah. Leo imekuwa fashion suala la zinaa. Hakuna nyumba inayekosa mtoto wa nje ya ndoa. Maana wengine wanasema mtoto wa haramu. Inaweza kuwa mtoto wa halali, vitendo tu ndio vya haramu. Mtoto anaweza akazaliwa ndani ya ndoa akawa haramu. Na wenyewe wengine wanathibitisha, we mwana haramu nini we? Ngoja aje babako. Unaona babake anaye, lakini anaambiwa ngoja aje babako kama sitomshtakia mwana haramu mmoja we. Kwa hiyo babake anaye na yumo ndani ya ndoa, Lakini anathibitisha kwamba ni mwana wa haramu. Je, kwa nini anathibitisha kwamba ni mwana haramu? Kwa sababu ya vitendo anavyovifanya, anaona si vya kawaida, na kila anachoambiwa mtoto hasikii. Na leo ndo tunao watoto kama hao ngangari ndani ya nyumba, watoto hawasikii. Kwa sababu gani? Haya ni machumo ya haramu. Kwa hiyo watoto wanaweza kuwa ndani ya ndoa, lakini machumo yakiwa ya haramu, basi hapa mtoto anapatikana mtoto kuwa ni wa haramu. Wale wengine wanakuwa ni watoto wa zinaa. Sasa watoto wa zinaa hivi sasa hivi ndani ya majumba ni jambo la kawaida, imekuwa ni jambo la kawaida, na watu hawashtuki wala hawaoni tabu kuwa na watoto wa zinaa. Na hili ndo balaa, na haya ndo mashaka makubwa. Tunasema ongezeko la watu duniani, lakini zinaa ndiyo inayopelekea ongezeko la watu. Zinaa si kwa sababu ya kuoa wake wengi na kuzaa watoto wengi. Zinaa kwa sababu mpango wa kuoa wake wengi Mwenyezi Mungu ameuridhia. Kwa hivyo ni mpango ambao umo katika idadi ya maumbile, lakini suala la zinaa si katika mpango uliokuwemo katika idadi anayotaka Allah. Kwa hivyo watoto wa zinaa sasa hivi wamekuwa wengi, na haya ndo maafa, na zinaa imekuwa ni jambo la kawaida hivi sasa hivi. Mitaa imekuwa suala la zinaa. Kuna mitaa hasa inasifika kwa zinaa, hata majumba wamepewa. Kuna wanawake maalumu wanakodishwa nyumba. Shekhe anaweza kukosa nyumba ya kukodi, lakini mwanamke wa zinaa hakosi nyumba. Mwanamke wa zinaa hakosi nyumba. Kwanza huyo mpangishaji na yeye anatarajia hivyo hivyo kwamba mzini, au anatarajia kwamba analipa pesa nyingi, na kweli midamu mabwana hawa wanakuja na mabwana hawa wanakuja, pesa anazo huyu, lakini je, zitakuwa pesa moto? Haya mambo yanafanyika ndani ya mitaa, na mwenyewe mtu anayefanya haya amepangisha watu kama hawa madanguro, nyumba yake kaifanya danguro, halafu anakaa msikitini anamuomba Mwenyezi Mungu, anafikiria itakubaliwa dua zake, anafikiria maombi yake atakubaliwa, anafikiria ibada zake zitakubaliwa, wakati huku kwenye nyumba yake kunafanywa maasi. Zinaa ni mtandao mkubwa sana, na hatutaki kuizungumza kwa zaidi kwa sababu tunataka kupata na faida ya mambo mengine. Lakini zinaa, Mwenyezi Mungu kama alivyosema, wala taqrabu zina, watu wasiikurubie zinaa. Zinaa mtu anaweza kuanza kwa macho. Zinaa kwa macho, mtu akiangalia tu hivi basi itapelekea vile vile kutamani zinaa. Zinaa vile vile watu kuonyesha tupu zao ni katika mambo ya kukurubia zinaa. Maana na leo wanawake wanaonyesha tupu zao, wanaonyesha mapambo yao. Mwanamke yoyote anaonyesha mapambo yake, basi huyo amekurubia zinaa. Na sio kwa kuikurubia tu basi, ikiwa ni kawaida yake huyo anazini. Kama ni kawaida yake huyo ni mzinifu. Mwanamke kama ataweka manukato tu kwenye gari, watu wakimsikia tu basi tayari ameshapeleka shari ya zinaa. Na leo wanawake wakenda mashughulini, wao ndo wananukia zaidi. Na sisi wanaume tulitakiwa tunukie. Sisi wanaume nje ndo tunukie kabisa, ndani tukinuka kikwapa tukogeshwe na wake zetu, lakini nje tunukie. Leo wanawake nje ndo wananukia, ndani hakusemeki. Kuna dusi la walaunga ndani. Mlaunga ananuka bwana we. Bwana mlaunga ananuka madawa ya kulevya, ananuka, ana dusi baya sana, anamshinda mbuzi. Tunawasikitikia wale wenye waume walaunga, sijui kama asumini inaingia, haingii hata siku moja asumini. Fanya mchezo nini? Cocaine wanaita wenyewe, wakwambia madude.